Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na utamtia tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku nyingine tena kumekucha, tupo salama salimini. Kwa yule mwanafamilia wa 2GETHER Online ambaye kidogo anajisikia vibaya, basi tunamtakia aweze kupona haraka kama anaumwa, na Mungu amtie nguvu, aendelee na shughuli zake kama kawaida. Sisi tuko salama salimini na kazi yetu kila siku kama tulivyoahidi siku zote, ni kuletea habari zote ambazo zinakuwa za trend kwenye mitandao ya kijamii za mastaa wetu jamani. Sasa siku ya leo tunaanza na mwanadada Nana Dollz au Utu na Utulivu, mwanamke ambaye aliweza kuzushiwa kwamba yeye ni miongoni mwa wadada ambao wamesababisha ALIKIBA ndoa yake kuanza kuyumba baada ya ile video ya Utu na Utulivu kuanza kusambaa, clips zikionyesha watu hawa wana kama vile wanaonyesha mahaba mazito sana, lakini ilikuwa tu ni kazi na si vinginevyo. Nana Dollz bana, tunafahamu kwa sasa ana mtoto kashajifungua, ana mtoto wake anaitwa Solaya, ndio mtoto wake anaitwa Soraya, ndio jina la binti yake, mtoto mzuri kweli kweli, na watu walishangaa sana, aliwa surprise baada ya kuwa amejifungua. Watu wakashangaa sio kwamba he, kulikoni jamani, mbona udada hatujaona hata mimba yake, tumeona tu ghafla ana mtoto, tumeona tu ghafla 40 ya mtoto, na hatukujua hiyo mimba amebeba saa ngapi. Muona zile. Sasa dada huyu bana alikuwa ni miongoni mwa watu huenda alikuwa anaogopa kwamba ukishajifungua bana, ukishazaa unazeeka, unakuwa mbaya, unabadilika. Ndio mastaa wale wengi wa Bongo walikuwa wanaogopa sana. Ndio maana hata Team Zari huwa wanajivunia kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye aliweza kuinspire wadada wengi, kwa sababu walikuwa wakiamini kwamba ukishazaa tu ndo basi wewe unaharibikia, unakuwa na muonekano mbaya. Lakini Zari the Boss Lady akawa na mtoto watano, lakini yupo vile vile bado ni mzuri, anavutia. Sasa wanawake wengi wa kibongo wakashawishika pia na wao kuingia leba wazae na wakabaki vile vile. Kwa Nana Dollz bana, yeye pia kutoka ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha yake safi kabisa hapa, kamependeza, ni kazuri, hakana tumbo, yani kako fresh kabisa. Halafu akasema hivi, kadada haka kakasema kwamba DJ nitieni niletee wale walosema mtu akizaa anazeeka, halafu akacheka. Kwamba DJ hebu naomba niletee wale watu wote ambao walikuwa wanasema kwamba ukishazaa tu unazeeka, naomba uniletee. Akiweka pale hashtag Mama Solaya, hashtag sex mom, alafu location akaitagi pale. Huyo akasema kwamba kuzeeka ni huko chini sio usoni. Wewe una akili kwamba kuzeeka ni sehemu za asili na sio usoni. Sehemu za asili ndo hapana, sehemu za asili ndo panazeeka, kwa sababu siku ile panabaki vile vile tu jamani. Wanasema kwamba hata chini hakuzeeki bibi we, tena ukizaa ndo kunakuwa kuzuri zaidi kama haujui. Wanasema kwamba acha basi kuongopea umma, ukishazaa huko chini panakuwa pazuri zaidi. Wanasema kwamba na anasema kwamba na ukishaingia leba wewe ni mzee tayari, hata ujediti vipi nilimama rizee, ushatoka kuwa malaika, tayari umeshakuwa limama likubwa. Wasema kweli unaojua mimi huenda ni tofauti na mnavyojua nyie. Ukishazaa jamani hauwi hivyo. Na Dollz akaja akamjibu huyu aliyesema kwamba panaharibikia huko chini sio usoni. Akamwambia kwamba kama wewe umezeeka huko chini basi usitujumuishe na sisi wote, mimi mwenyewe bado najiona mpya kabisa. Wanasema kwamba na Dollz, kitendo cha nyonyo kutoa maziwa kwisha habari yako, hebu pima na kidole utaona tu hapana ushirikiano kama mwanzoni. Wanasema kwamba tena ukizaa kawaida ndo usitudanganye, kasi ni wangu kazaa kawaida alizaa kawaida akichanika kashonwa, kupitisha kichwa cha binadamu sio mchezo. Labda umepata operation, lakini kama ni kawaida hapana, lazima maumbile yako yatabadilika tu ya huko chini. Sasa mimi nimechanwa kisu juu, ndio pamekuwa kama niko bikira, ila toto akipita chini chini ndio unazeeka, lakini kama ukifanyia operation basi maumbile yako nabaki yale yale. Nasema kwamba jamani naona hapa mjadala wanawake wamekuwa wengi wakijaribu kuelezea kwamba hii kuzeeka sio kwamba unazeeka kimuonekano wa sura yako, hapana, unazeeka muonekano wa nje.
Muonekano si wa nje wa sura, manake ni muonekano wa ndani, yani sehemu zako za siri ndo unazeeka. Unasema kwamba mnazeekaje na mnajiedit mpaka basi. Nana akasema kwamba sawa, jiedit na wewe tuone kama utakuwa kama mimi. Kama unasema kujiedit, unayefanya kujiedit tuone kama utakuwa kama mimi. Sasa kwa si umezaa na mtu iko na pesa, ungezaa na hao wahangaikaji ndio ungeelewa nini maana kuzeeka. Haujazeeka kwa sababu umejihudumia vizuri tokea mjamzito, au ukiwa na hela kila kitu kinawezekana, na ukijipenda mwenyewe kila kitu kinakuwa fresh. Na akasema kwamba kujipenda wala hakuhusiani na hela jamani. Kujipenda hakuhusiani na pesa. Unasema kwamba wewe jipaki mafuta ya kula kama sisi tuone wewe. Mtu akiwa hana pesa akizaa anatia huruma. Kula mpaka mume aache 3,000. Wewe kama umezalia kwa pesa mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuzeeka kwa mtu ni matunzo tu. Unasema tumbo, sema kwamba tumbo mama sio kuzeeka, ila wewe huna kabisa, umefanyaje jamani? Unasema kwamba anavaa mkanda mwaya ndio maana tumbo halionekani. Tumbo la uzazi halionekani kwa sababu navaa mkanda. Unasema kwamba uzazi siku zote haudanganyi, subiri ndio kwanza asubuhi kipenzi, bado mchana, jioni na usiku. Ukitaka ubaki kama hujazaa, uliza akina Hamisa na Zari wanatumiaga nini ndio upate confidence ya uzazi. Huyu hapa akamwambia kwamba nisubiri nini sasa my dear. Unasema kwamba kuzaa sio kuzeeka, ila ukikosa matunzo ndo unazeeka. Pia usipojipenda we mwenyewe au kujitunza, nani atakutunza? Mwaya umependeza, lakini uko vizuri kipenzi changu. Wasema walikuwa wanatuogopesha sana, eti ukishazaa ndo kwanza unaenda kuchafuka na kuharibikia. Wasema tuma picha uliobeba mtoto hapo, umejiedit mpaka mstari wa uzazi umefutika. Wasema kama mstari wa uzazi mpaka leo unausubiri nini jamani kwangu? Labda kama nabaki kwako, ila kwangu mimi ushaondoka siku nyingi sana. Wasema kwamba uko kwa baba Solaya sio? Wasema kwamba kuzeeka ni wajibu, ila kuchakaa ni uzembe wako mwenyewe. Wasema pendeza baby girl, jamani uzeeke ukonde na life yako, wasikupe shida wanaosema wengine wamezalia chooni na wengine wamezalia kwenye international hospital. Kwa hiyo mwacheni, kama ulizeeka wewe ni wewe, lakini yeye hawezi kuzeeka kama wewe ulivyozeeka. Mwacheni mdada wa watu. Mwacheni mdada wa watu, kapendeza kwelikweli. Unasema kwamba jamani, usijikute sasa na wewe ni special cake. Ni wewe ni mtu wa kawaida sana. Wewe ni mtu wa kawaida sana. Wewe acha kuvimba, acha kujikuta. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini stop nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha ni kwa subscribe, baadaye unatokea kama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kupata taarifa zetu daily.